Bana, mambo ni vipi? Natumaini unaendelea fresh kabisa. Karibu kwa mara nyingine kwenye YouTube channel yetu, channel pendwa kabisa ambayo huwa inakuhabarisha, kukuburudisha na kufundisha pia kutokana na matukio mengi ambayo yana trend ama yanazungumzwa mara kwa mara kwenye mitandao ya kijamii. Of course bado story ambayo inaendelea ni kuhusiana na birthday ya Tiffah, japo ilikuwa tarehe 8, I mean tarehe 6 mwezi wa 8, lakini huwezi kuamini kwamba mpaka sasa hivi bado watu mapicha picha maposti nyingi kuhusiana na Tiffah. Mimi naona labda wengi wamependezwa na muonekano wake alivyotokea, kwa sababu ana photoshoot nyingi sana ambazo aliziandaa kwa ajili ya birthday party yake ama birthday ya mwaka huu. Tumeona hata Mama Dangote anazidi kuposti kuhusiana na nanilia na zile ambazo nimeona picha ambazo hata Tiffah alikuwa anafanyiwa scrub, makeup kwa ajili tu maandalizi ya party yake ambayo imefanyika siku za hivi karibuni. Mtoto wa star bana ni star tu kwa kweli. Just imagine mtoto ni birthday tu lakini ameletewa hadi wale wanaodili na mambo ya nanilia ya kufanya scrub, kucha kutengeneza, yani ni ile katika hali ya kumwandaa tu kwamba mtoto apendeze. Kwa hiyo ndo kitu ambacho nahisi kimemvutia sana Mama Dangote na kumfanya azidi kumposti Tiffah mara kwa mara. Sasa kitu ambacho kimenishangaza ama kimeshangaza wengi ni pale Zari alivyotia comment yake kwenye posti ya Mama Dangote. I say aliyomposti Tiffah. Unajua Mama Dangote anazidi kuposti picha za Tiffah mara kwa mara na hisi zinampendeza sana. Kwa wale ambao wameshachoka kuona posti za Tiffah kwenye page ya Mama Dangote, jamani mumsamee tu kwa sababu ndo kijukuu chake kipenzi. Na wale wote ambao wanasema kwamba oh, mbona umposti Dylan, mbona umposti nani sijui. Yani hilo ndo jibu kwamba yeye kati ya wote hao mjukuu wake kipenzi ndo huyu Tiffah, na wote mnaliamini hilo, na ndio maana mara nyingi sana mnasema kwamba oh, Tiffah amefanana na bibi yake, unaona, na vitu vingine kama hivyo. Kwa hawa ni mashosti, ni watu ambao wanaelewana sana, kwa acha tu aendelee kumposti. Lakini bana, kuna issue ambayo nimekusogezea kuhusiana na comment ya Zari kwenye posti ya Mama Dangote ama kwenye miongoni mwa posti ya Mama Dangote ambayo alimposti huyo Tiffah. Ati Zari anasema kwamba mama, hebu punguza basi tusije tukarogwa. He jamani, au usije ukarogwa jamani. Watu sasa wanasema mbona hivi? Na maana Zari unaamini katika uchawi? Najua unajuaje mchawi kama na wewe sio mchawi? Maana kuna ule msemo unasema kwamba hauwezi ukamjua mchawi kama haurogi naye. Unajua? Sasa watu wakasema we Zari, mbona unasema maneno haya? Mbona ni maneno mazito sana, unajua? Sasa ukitaka kujua undani wa story hii, Zari amezungumza vipi kuhusiana na hilo, na je, waja wamemjia juu vipi au wamemwambiaje Zari na vitu vingine kama hivyo? Basi kana mimi mwanzo mwisho ili uweze kushuhudia ni kitu gani ambacho nahitaji kukuonyesha ama kukizungumzia kuhusiana na hili swala la kuita la kusema kwamba watizii ama watu watamroga ati kisa bibi anaendelea kuposti picha za mjukuu wake huyo Tiffah ambaye ni mtoto wa Zari the Boss Lady. Say, mambo ni mengi, muda ni mchache. Kana mimi mwanzo mwisho. Sasa hivi nikukumbushe tu kama hujasubscribe channel hii, fanya hivyo sasa. Nenda chini ya hii video, bonyeza neno la subscribe, kwa mbele utakutana na alama kengele pia utaibofya. Unaona kuna ile taarabu inaimbaga kwamba ukimjua mchawi basi unawanga naye. Sasa huu msemo watu wengi sana wameutumia katika kumchamba Zari kutokana na hiyo comment aliyoidondosha kwenye posti ya Mama Dangote pale alipo mposti mjukuu wake. Aliposti picha nyingi sana, lakini mojawapo aliandika binti Nasibu, akaweka kimoji cha kopa alafu na kimoji kama cha pambe, yani kwamba yani amemuelewa na anavutia katika muonekano wake huo. Sasa kuna comment nyingi sana, lakini nikaona Zari ametia neno pale akasema umezidi, subiri urogwe. Yani anamwambia wewe Mama Dangote sasa unatuma picha sana isee, na hii sasa inakuwa ni too much, sasa subiri urogwe. Akaweka pale na vimoji vyake, watu wakasema he, ina maana bibi asiweke nanilia asiweke picha za mjukuu wake kisa anaogopa kurogwa. Na wewe umejuaje? Na je, huyo mrogaji ni nani? Au wewe ushawahi kurogwa ndio maana unasema haya mambo? Una uhakika wa hayo mambo ambayo unayazungumza? Maana hapa ina maana ile dongo lote kalirusha huku kwetu Bongo. Najua kwamba ukiendelea kufanya hivyo Wabongo sio watu wazuri, wanaweza kamroga huyo Tiffah, wanaweza kukuroga na wewe, alafu vile vile wanaweza kamroga tena Zari, kwa sababu hakuna mtu ambaye anapenda mafanikio yetu na vitu vingine kama hivyo. Kama unavyojua Zari ni mwanamke ambaye ana pesa, na ndio hivyo watu wanasema nyota ya Tiffah ama ukuaji wa Tiffah ama maisha ambayo anaishi Tiffah, mtu aliyechangia sana Tiffah kuonekana hivi alivyo ni Zari wala sio Diamond Platnumz. Kwa hiyo hapa moja kwa moja Zari inaelekea anaogopa kwamba huyu mama ni sawa, mama mkwe wangu wa zamani, ex mama mkwe. Anasema ni sawa, anampenda mjukuu wake na anaendelea kumposti, lakini cut, yani kuwa na tahadhari kwamba ukizidisha haya mambo sana unaweza ukafanya nini, ukarogwa. Sasa wengi wakasema kwamba ina maana hapa lidongo linaweza likawa kwa Hamisa Mobeto, kwa sababu Hamisa kipindi kile ndio kulikuwa na ugomvi kama wa kurogana kati yake na mama nani na mama Dangote na vitu vingine kama hivyo. Sasa comment nyingi sana, watu wengi sana wamezungumzia haya mambo. Sasa nikamwona na originalist anauliza kwamba hivi kati ya mchawi anayeroga bwana za watu ili aolewe na mtu ambaye yuko hivyo anaendekeza porn na vitu vingine kama hivyo, nani ni mchawi? Yani kati ya Hamisa ambaye anaroga bwana za watu ili aolewe kutokana na kwamba watu wengi sana wanamdefend Hamisa kwa hiki kitu kwamba ni mtu ambaye anachukua sana mabwana za watu na vitu vingine kama hivyo. Kwamba yeye sasa anayeroga mabwana za watu ili wale watoke kule kwa wake zao ama kwa wapenzi wao waje kwake yeye kumuoa, na huyu ambaye yuko hivi na mambo machafu machafu, je, nani ni mchawi kwa namna moja ama nyingine? Kwa watu wengi sana wakamwambia Zari, bana, hebu punguza maneno yako, ina maana unatutafsiri sisi huku ni wachawi, kwamba tukiendelea kumuona mwanao hivi tunaweza tukamroga au tukakoroga au tukamroga mama Dangote au ni vipi? Unajua, kwa hiyo Zari ameambiwa apunguze ya maneno yake. Mama Dangote sijaona akitia neno lolote kuhusiana na hili, hapa ni mashabiki tu na Zari. Sasa kuna shabiki mmoja ambaye akamjia juu tena Zari, sijui akamwambiaje Zari, akamjibu akamwambia kwamba ninyi ndio mnahangaika, kwani nimetaja jina ama wachawi mnajijua? Come slow, I didn't call for you. Yani ni kwamba nyinyi ambao mna comment sana na kumtaga huyo Hamisa ama ni vipi ndio mnahangaika, kwa sababu yeye mimi sijataja jina. Akauliza kwani mimi nimetaja jina ama wachawi mnajijua? Ina maana yeye amezungumza tu kwamba umezidi, subiri urogo, hajasema kwamba ni nani atakaye kuroga. Sisi huku ndio tunahangaika kumtaja sijui Hamisa, kumtaja sijui nani, ndo anauliza kwamba au nyie ndio wote wachawi kwamba mnajijua na vitu vingine kama hivyo. Akamwambia hebu njoo taratibu, kwa sababu sijakuita. Unaona, mimi nimecomment tu then nimejiondokea. Sasa wewe kuanza kusema oh sijui nini na nini, mara kumtaja Hamisa, mara kuwataja na watu wengine, yeye hajataja mchawi wala hajataja jina la mtu, amecomment tu hivyo kama ni utani, lakini vile vile inaweza ikawa ni serious. Yani kuna ule utani ndani ya serious. Kuna ule msemo unasema kuna ukweli ndani anakutania tu. Yani mtu anaweza kaongea alafu akasema anakutania tu, lakini humo ndani kukawa na ukweli. Kwa hiyo sijajua Zari amemaanisha nini kutokana na hili neno lake ambalo limezua sintofahamu kubwa ama limezua mjadala mkubwa sana huko Instagram. Najua hata kwako wewe pia utakuwa unajiuliza kwamba je, Zari ameoshawahi kulogwa na akaenda huko kwa wataalamu akamwambia anaye kuroga ni mtu fulani, na ndio maana hapa akamtahadharisha mama yake kwamba usiendelee kufanya hayo utarogwa. Unaona? Au yeye ni vipi, yani namna gani mpaka Zari anaongea maneno mazito kama haya? Lakini pia akamwendea huyu nanilia huyu shabiki akapanic akamwambia kwamba ninyi ndio mnahangaika kwa sababu mimi sijataja jina la mtu, ama wachawi ndio nyie wenyewe ambao mnajijua. Ise, mambo ni mazito, ni mazito, ni mazito. Birthday ya Tiffah jamani imeleta mtafaruko, na ni muda mrefu sana tuliacha kuona comment za Zari kwenye posti za Mama Dangote. Nilikusogezea story kukuonyesha kwamba Mama Dangote aliongea na Zari kupitia video call. Sasa hivi tunaona Zari amecomment kwenye picha, kwenye posti ya Mama Dangote. I say mambo yanazidi kuwa mazuri, na hii inatuaminisha kwamba kweli kabisa hakuna kinyongo chochote kinachoendelea ndani ya familia hii pamoja na Zari the Boss Lady. Lakini pia inatuaminisha kwamba miongoni mwa watu ambao wanaweza kaolewa na Diamond, basi huyu Zari awekwe naye kwenye hiyo listi, kwa sababu tunaweza tukahangaika tukasema mara yule Mganda, mara tunaweza tukasema yule Jihan, mara tunaweza tukasema yule nani sijui, lakini kumbe yupo hapa hapa kati yetu, ila tu hatumjui. Mwisho wa siku ndio tutapata kumjua. Kwa hiyo Zari na yeye huenda inabidi aongezwe kwenye hiyo listi, kwa sababu mpaka haya na kama inavyoeleweka kwamba miongoni mwa wanawake ambao walishawahi kukubalika zaidi kwa Mama Dangote kwenye familia ya Diamond, miongoni mwa maex wote wa Diamond ni huyu Zari the Boss Lady. Kwa sielewi, ila ndio tusubiri mwisho wa siku itakuwaje, lakini sasa hivi ukaribu, undugu ama ile family imesharudi kabisa, yani majeshi yote ya Zari kashaihamishia kwenye familia ya Diamond Platnumz na vitu vingine kama hivyo. Mpaka kucomment mambo hayo kwenye post ya mama yake mkwe wa zamani, wewe unaona hapa ni kitu gani ambacho kinaendelea? Anyway, sijui kwako umelionaje hili na mtazamo wako kuhusiana na hii issue iko vipi? Nakupa uhuru wa kuachia maoni yako hapo, nasi tutapita nayo, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.